Pamoja na wachezaji wengine. Kitu gani ambacho kimebadilika leo?
Leo kilichobadilika sana sana tulicheza tukitaratibu taratibu mno kwa kuogopa kusomwa na wapinzani wale wa Zambia ambao tunacheza shirikisho. Unajua mwalimu wetu tuliomleta, kitu cha kwanza alichoambiwa na uongozi wetu kwamba hakikishe kwenye shirikisho amefika mbali. Kwa kwenye ligi huku, kwa vile wenyewe tunajuana tu mipira mipira, uchezaji wetu hamna timu yote inaweza kutuzuia Simba Sports katika hali ya uchezaji. Kwa hiyo ile kule shirikisho ndo mwalimu wetu alielekea sana maanani, na ndio maana hata uchezaji wetu wa leo alikuwa na bezi sana kuangalia Jumapili tutaingia kwa staili aina gani, na alikuwa anajiepusha sana na majeruhi. Ndio maana hata baadhi ya wachezaji wengi aliwaweka benchi, wengine walikuwa wamevaa tu mavazi ya kawaida wakiwa upande wetu pamoja na wapenzi na watazamaji. Kwa hiyo wasishiriki tu ule mchezo wa leo. Cha muhimu yote kwa yote tumepata pointi 3, tunamshukuru Mungu. Tunaangalia wana Simba, tuendeleze kumomba Mungu wetu. Jumapili twende Zambia tukapate matokeo kama kawaida yetu, tusio na wasiwasi wote wana Simba. Dada yangu.
Kwa leo Simba mmecheza pira lipi? Maana hatujawaelewa, maana mpira wa kupoa, mara biriani, yote yenyewe leo mmecheza pira gani?
Leo tumepiga lile pira lile Spanish slow slow Spanish, tulipiga pasi kama milioni 5 kama na nusu. Kwa hiyo ile taratibu, unajua yule mwalimu ukimwangalia binadamu sana anakuwa na bongo kama 3. Yule mwalimu wetu kocha wetu nafikiri ana bongo kama 4. Maana tumezoea ubongo wa kati, ubongo wa juu na ubongo wa nyuma. Lakini yule mwalimu wetu ana bongo ile kama ya kati, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma na ubongo wa mbele na ubongo wa juu. Yaani anakuwa akikuangalia tu na mimi anajua una matatizo gani, kama umekula chakula ambacho hujashiba yeye anakuwa ashakuelewa. Yaani tumepata mwalimu mmoja mzuri sana barani Afrika hapa kwa sasa hivi kaka dadangu.
Mechi ijayo mnaenda kucheza na Red Arrows ambao hapa mliwafunga. Matarajio yako na matumaini yako kwa timu yako kuelekea katika mchezo huo siku ya tarehe 5?
Yote kwa yote, kwanza wana Simba wenzangu, tuendelee tu kumuomba Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini kwa huyu mwalimu itakuwa ni nyepesi kutokana na wachezaji atakayewapangisha kwenye kile kikosi. Tukianza kule tusilete tu mpira kama tuseme kama tupakiloli, sisi kule tukashambulie kama kawaida, tukipata goli zetu mbili ndio tuanze kupiga piga mipasi yetu ile kama kawaida. Kule tunaweza kupiga pasi kama milioni 6 kwa kikao mimi nao. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote na kikosi changu kilivyo, na imani kabisa tutapata matokeo mazuri. Mimi target yangu sasa hivi sio kwenye ligi, najua tu nitaichukua tu, yani haina tabu kivile, yani haina tabu kivile.
Mpinzani anaongoza, lakini
Anaongoza mimi tarehe 11 sinakuja kukaa kileleni. Sasa hivi mimi sinampumulia nyuma. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote dadangu.
tarehe 11 kuna kitu gani ambacho unadhani kwamba kitakufanya wewe uende kukaa kileleni?
Hamisi ndo naongoza wale kuwafunga magoli mengi ulimwenguni hapa. Hamna timu nyingi, timu niliyofunga magoli mengi mimi kama watani wangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana sana wao watuchagulie sisi tuwafunge goli ngapi. Waje na nizamu tutafunga kama goli 3, wakijipindua takula hata 6 dadangu. Timu ninayo, uongozi nao, bechi langu la ufundi nao. Si unajua tena kwale ya mwezi njiwa dadangu.
Wanasema hivi zile pasi zao zile zimehamia kule upande wa pili, AUCHO anazipiga, nani anazipiga?
Sasa hizo pasi wao kwa wao wanapasiana na nani? Wao kwa wao wanapasiana na nani katika hizo pasi?
Wanasema wana AUCHO Bangala.
Hawana kitu, hawana kitu, hawana AUCHO Bangala. Kama leo wana AUCHO Bangala, huyo Bangala kaka mimi na kikosi, unajua nyinyi mnafafa masiala. Sisi tuna timu, unajua tuna timu. Tuna timu ya kucheza na timu yoyote hapa duniani. Awe su Barcelona awe nani, mimi timu ninayo. Sio masiala masiala. Unajua nyinyi mnavyoongea mnafafa masiala. Sisi timu tunayo, timu tunayo. Na kila kikosi kinapangwa kutokana na timu tunayocheza nayo. Wale Geita tumeangalia tu wale wachimba chimba madini, watu wa mashimoni shimoni kama nyoka wale. Tukapangia tu mpira wa kawaida, ni hatukutaka kupumu, hatukutaka ili tucheze labda wale wenzetu ukiangalia kwa mfano ule niambie kwamba eti wana Kibangala na nani? Wao mechi zao zote angalie, kila mechi wanaocheza mishipa inatoka wao mpaka wapenzi wao mpaka wanachama wao. Sisi hamna, sisi tuna relax tu basi, tunajua ni mpira tu, ni hali ya mpira kama kawaida basi tumepata point 3 hizi hapa basi.
La mwisho, unalipi la kumzungumzia Peter Banda ambaye kwa mara ya kwanza leo ameanza katika kikosi lakini amefunga goli?
Mwalimu kamuona na yule bado mtoto mmoja mdogo sana katika timu mzima Simba Sports, ni yeye peke yake mwenye umri mdogo, ana miaka kama 17 nafikiri 18. Kakutana na bonge la timu moja kubwa sana Simba Sports. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda atazidi kufanya vizuri, mimi na uhakika, sina wasiwasi na yote, namwamini. Namwamini yule Peter Banda, mnyama atakushoka la Malawi, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sina wasiwasi naye, sina wasiwasi naye kabisa. Mtamuona na mtaona jinsi uchezaji wake. Ni mchezaji mmoja mzuri sana kakaangu.
Okay, shukrani sana.
Pamoja pamoja Simba.